Kaja hapa.
Mpira gani? Ah, Yanga na nani?
Jana mpira wa jana ulicheza, ulicheki jana?
Uliucheki?
Nilicheki dakika 25, kaja nikacheki dakika 42, kaja nikacheki dakika 80 78.
Haya, tupe comment. Umeonaje jinsi soka lilivyochezwa jana?
Ah. Sina upendeleo. Nasema kama Yanga ni mbovu. Sijasema. Sina upendeleo. Ila Yanga wana bado. Kuja kukutana na Simba, sisifi Simba sana kwamba wana timu nzuri. Lakini timu aliyocheza nayo jana Yanga KMC ni KMC.
Wabovu eh.
Ah, bado wale watoto.
Watoto.
Njoo usikie.
Si kwamba amekutana na kikosi
KMC watoto kivipi?
Yanga mbovu.
kipana.
Ah, unajua hamna timu, ukiona timu hamna timu nzuri ambayo inaweza kufungwa tano. Waliofungwa tano ni watoto. Kwa Yanga, yani Yanga ikutana na watoto.
Kwa hiyo Simba ilivyofunga watu
Sio kwamba waliingia kwenye mfumo wewe dogo.
Mfumo gani?
4.
Manchester alifungwa ngapi na nani?
Nani?
Na Liverpool.
Asikia Manchester unajua inategemea na waliamkia wapi.
Kwa hiyo jana KMC na wenyewe waliamkia klabuni.
Wale KMC waliingia kwenye mfumo wa wanaume.
Mfumo wanaume gani?
Kuna wakina Max pale, kuna wakina Pacome Zuizu.
Ah, kwa kumbe Yanga kwa cheza na KMC ya kike.
Eh? Sijui kuna ya kiume au ya kike.
Sidhani timu zote nitakuwa na timu ya kike na sasa ndio huyu ndo kasema, huyu ndo kasema.
Kwa hiyo wewe ya kike inaweza kacheza na wanaume. Sheria ya wapi? Nasema vipi?
Kasema jana KMC kutana na wanaume.
Wewe unaweza kupigana na yule. Yule sasa kupiga sema kweli umekutana na mwanaume.
Ah, we hamna hapo, hamna hapo nigusa, hamna wewe, hamna.
Eh? Mwanaume wa soka au bana? Eh? Kwani kuziona jana?
Jana huyu hajaangalia mpira, inawezekana.
Hamna kikweli tuacheni ushabiki. Ah, mimi kweli goli la kwanza lilifungwa dakika ya 27. Nilikuwa napita. Unaona? Wakati narudi, wakati natoka kule nilipokuwa nimepita.
Ulikuwa unapita uwanjani, ulikuwa unapita wapi?
Mimi binafsi, sikiliza.
Kwenye banda, kwenye banda.
Ah,
Binafsi
Ngoja nikwambie,
kwenye banda.
mimi Yanga, okay.
sijamaliza. Sijamaliza. Unaona? Na nikarudi dakika 48 wamefunga goli la tatu.
Wewe muongo sasa naye bwana.
Nikaondoka. Uongo gani?
Kwa sababu mpaka half time tunaenda ni goli moja tu bila ambapo tunaongoza.
Goli moja.
Yes, na hisi dakika 48 hebu angalau huyu naye.
Sasa ni sasa goli la tatu goli gani?
Ngoja.
Sasa dakika 48 si bado.
Huyu mwenyewe hajui mpira huyu.
Dakika 48 mpira hujaanza.
Dakika 48 bado.
Dakika 48 kipindi cha pili hicho.
Sio goli la pili sasa, dakika 48 wewe.
Kwenda zako wewe. Huyu hajui kitu, huyu hajui mpira.
Dakika 48 sio goli la pili.
Kumbe anashabiki.
Goli la pili unajua limefungwa dakika ngapi?
Dakika ngapi?
Dakika 52.
Sasa 52 na 48 iko mbali wapi?
Iko mbali ngapi zimepitana hapo?
Iko mbali wapi?
Goli limeingia dakika 48. Kushangilia shangilia ile dakika 52 ndio wameandika dakika 52.
Eh, 52. Huyu jamaa hajui kitu.
Tena goli lenyewe kafunga Stephane Aziz Ki.
Tena nani kabisha?
Fundi kutoka Ouagadougou.
Nani kabisha?
Oya.
Mimi kwa kweli Yanga hii naiamini.
Bonyeza mwanangu.
Oya wanangu, mimi nawaambia ukweli.
Unasikia?
Huyu shabiki wa Simba hawezi kukubali mziki wa Yanga. Sasa hivi mziki wa Yanga uko vizuri, mimi nawaambia kabisa. Yaani Yanga sasa hivi yote ambaye atakaa mbele, basi ujue shughuli anayo.
Ndio.
Hamna.
Kwanza Yanga sasa hivi falsafa yake jinsi kocha alivyoweka vizuri kwamba sasa hivi hamna forward ile kukaa kumtegemea forward fulani ndo asimame, hamna.
Alivyoitengeneza. Ah ah.
Yote anafunga, yote atakomkuta kwenye njia anafunga. Mudathir kajaribu kaona afungi, mwisho wa siku akaja kupata nafasi, ndo kocha anataka namna ile. Kwamba hata ukikosa usinani, wewe endelea kujiamini. Utapata tu.
Kakosa ngapi? Kakosa ngapi mdasi?
Kakosa nyingi lakini kafunga.
Eh.
Si kubahatisha. Watu nao goli nasema eti kakosa.
Kubahatisha ile goli unaona kabisa anapiga chipping zao anapiga
Hesabu.
Mechi ile ya nini ile ya juzi ile ya wanani wale.
Hao nani ya sasa? Hao nini?
Kocha sikalalamika akasema wanapata nafasi nyingi za kufunga lakini ndio anasema yani hata Nabi alilalamika hivi hivyo.
Lakini hawazitumie. Ila narudi nao nani kambini mazoezini, naenda kurekebisha hilo tatizo.
Wanatengeneza nafasi nyingi wanafunga magoli machache. Kwa hiyo ina maana wafungaji bado sio wazuri.
Pale mbele bado kuna changamoto pale. Lakini Yanga hii mimi nikikaa sio mshabiki mzuri sana wa nimeanza hivi juzi juzi, lakini ukikaa unaangalia mechi inakwenda.
Ila anasema kuna kocha ambaye anafundisha nani yao nini wanaita mastriker.
Yaani zile pasi zile unaona kabisa hakuna
Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa Yanga wamtafute huyo.
forward ambayo inakuja mbele yani. Yaani mpira unachezwa nusu uwanja.
Unaona? Kwa nini mnafika kwenye 18 alafu kufunga mfungi?
Unaona? Unaona kabisa yani watu yani hawabahatishi.
Kuna wengine wanazaliwa na hivyo vipaji na kuna mwingine lazima aelekezwe.
Ili ndio afanye.
Unaona? Kwa sababu kocha yeye anachofundisha ni mbinu. Sijui nini nini hizo ni mchezaji mwenyewe anajiongeza. Unaona? Sasa Nabi alilalamika na huyo naye analalamika hivyo hivyo.
Barabara tulikuwa na mashabiki wa timu tofauti tofauti, Simba na Yanga kutoka hapa Kijiwe Vumbi. Nikiripoti kutoka Kijiwe Vumbi, mimi ni mtangazaji wako wa Makopa TV, naitwa Abdul Aziz Kong Kong au Zizu. Endelea kusubscribe channel yetu na pia vitu vizuri vinakuja. Chill now.